Thank God, yo, thank God. So you know be Chukudi, yo.
Mimi ni ripota wa BMTV Canada, naitwa Erasto Mashauri. Bana, kutokea BMTV mimi naitwa Erasto Mashauri. Hizo ni ripoti kutokea pande za Kahama. Tukutane pia Singida next week ambapo Wasafi na tour yao ya Tumewasha na Tigo ambapo itakuwa inaendelea. Kutokea Kahama, mimi ni Erasto Mashauri na hii ni BMTV Canada. Nimekuja kuripoti stori zote ambazo zinahusu tamasha la Wasafi ambalo linaitwa Tumewasha na Tigo Tour, na hii ni tour ambayo inatembea mikoa baadhi ya Tanzania na ikiongozwa na CEO Diamond Platnumz. Tamasha hilo likiongozwa na msanii Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kutokea pande za nchini Tanzania. So nipo hapa Kahama kwa ajili ya kukuletea update ya stori zote ambazo matukio yote ambayo yanafanyika hapa Kahama. Na moja kati ya matukio makubwa pia ambayo yamefanyika ni pamoja na kabla ya show kufanyika usiku, Diamond Platnumz alichokifanya mchana ni kuwasha frequency za radio yake, kwa sababu tunajua Diamond Platnumz sasa hivi anamiliki media ambayo ni Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. So alichokifanya ni kuwasha frequency kiasi kwamba ukiwa Kahama unaipata Wasafi FM kupitia kwenye frequency ambazo ameshaziwasha. So kitu ambacho amekifanya baada ya kufungulia hizo frequency, sasa hivi ukiwa Kahama unaweza ukaisikiliza Wasafi kupitia kwenye frequency ambazo tayari ameshazifungua. Lakini moja kati ya tukio kubwa ambalo alilifanya ni kubandika stika kwa mabodaboda na mabajaji fulani hivi. Yeye ndio alikuwa anabandika stika zile ambazo zinaonyesha namba ya frequency kwamba ukiwa Kahama unaipata Wasafi FM kupitia kwenye frequency kadhaa. So hilo ni moja kati ya tukio kubwa ambalo Diamond Platnumz amelifanya, na hii ndio video ambayo inaonyesha wakati akiendelea kufanya hilo tukio la kubandika stika kwenye mabodaboda na mabajaji. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni BMTV Canada. Tupo hapa kwa ajili ya matukio yote kuhusiana na Tumewasha na Tigo Tour ambayo inafanyika hapa Kahama, ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Lakini baada ya mchakato mzima kumalizika, Diamond Platnumz aliweza kuongea na waandishi wa habari na akaelezea namna nzima mchakato jinsi ambavyo ulifanyika, mabodaboda kuwekewa mafuta ya bure na vitu vingine kadha kadha, iligharimu kiasi gani. Hao yote Diamond Platnumz alieleza baada ya kuongea na waandishi wa habari, baada ya kufanya hicho ambacho alikuwa anakifanya, kile kitu cha kubandika stika za frequency za radio yake Kahama.
Nataka kujua bodaboda zimekuwa nyingi sana, mmetumia kama kiasi gani kuhakikisha kwamba kila mtu anapata mafuta full tank?
Hiyo Wasafi Media wanajua nitauliza. Najua kuna budget maalum, lakini sometimes unajua sio mbaya ku extend kidogo kwa sababu ya kuwafanyia watu.
Lakini Diamond, tunasikia wewe uliwahi kuuza mafuta.
Wakati niko pale nilikuwa nakumbuka mbali sana. Kwa sababu mimi zamani nilikuwa nauza mafuta. Kwa jamaa kata anaelekeza, nikamwambia usijali, mimi naelewa kwa sababu nishafanya shughuli. Na hao sasa hivi wanafanya hizi shughuli, una set number pale, lakini si zamani unabidi control kwa mkono wako. Yaani ukiwaambia 50,000 yasipitiliza, akipitiliza umegombana na bosi.
Bana, kutokea BMTV mimi naitwa Erasto Mashauri. Hizo ni ripoti kutokea pande za Kahama. Tukutane pia Singida next week ambapo Wasafi na tour yao ya Tumewasha na Tigo ambapo itakuwa inaendelea. Jina langu ni Erasto Mashauri na hii ni BMTV Canada.
Kwenye stori za entertainment leo ninazo stori kubwa ambazo nataka nizisogeze kwako sasa hivi. Stori namba 1 ni stori ambayo inamhusu Lil Wayne, ambapo anastahili sifa kiukweli na makofi 12 ya pongezi kwa sababu ameamua kumaliza mwaka kwa zawadi kubwa kwa mashabiki zake wa damu, ambapo Wizzy amezipitisha kuachia mixtape yake ambayo inaitwa No Ceilings 3 aliachia siku ya Novemba 27 siku ya Ijumaa. DJ Khaled ndiye alikuwa hosti kwenye tukio hilo la kuzisikiliza hizo ngoma kwenye hiyo mixtape, ambapo pia verse ya Drake ilisikika kwenye moja ya ngoma na kuweka uwezekano wa kuwepo kolabo kati ya wakali hao wa kizazi hiki. Story nyingine ni story ambayo inamhusu msanii mkubwa kutokea pande za nchini Tanzania, Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua sasa hivi tunaelekea kufunga mwaka, kwa hiyo mastaa wa mbalimbali wa dunia wanajipanga kwa ajili ya kufunga mwaka kiutofauti kabisa. Diamond Platnumz yeye ameachia ngoma ambayo amemshirikisha msanii kutokea pande za DRC Congo ambaye anaitwa Koffi Olomide, na hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri katika pande za Tanzania. Lakini pia Diamond Platnumz yupo kwenye tamasha ambalo linaitwa Tumewasha na Tigo, na wapo katika mkoa ambao unaitwa Kahama, na hiyo ni moja kati ya matukio makubwa ambayo mimi nitakuwepo hapa na nitakuletea kupitia hapa hapa BMTV Canada. So endelea kubaki na BMTV Canada ili uweze kupata mambo mazuri yote ambayo yanahusu stori za entertainment. Lakini pia kwenye stori nyingine ninayo stori ambayo inamhusu Chris Brown, ambapo mawazo yake huenda yakawa yanatija na huenda yakaleta faida pia kwa wasanii wengine, kwa sababu mtu mmoja anapaswa kuongea kuwasaidia na watu wengine. Chris Brown yeye amekuja na mawazo ambayo ni mazuri na huenda yataleta tija kwa sababu ameamua kuwashauri kitu Netflix. Najua tunafahamu mtandao wa Netflix ni mtandao ambao unajihusisha na masuala ya movie na filamu kwa ajili ya kusapoti mambo ya movie na filamu nini. Lakini kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Chris Brown amewaomba Netflix kuongeza na video za mziki kwenye platform zao ili kuwasaidia wasanii katika kutanua wigo wa kazi zao kuonekana kwa mashabiki mbalimbali. So hizo ni moja kati ya stori za entertainment leo kupitia hapa BMTV Canada. Mimi ni Erasto Mashauri. Hii hapa ni BMTV Canada, mimi naitwa Erasto Mashauri. Kwenye stori za entertainment leo, mwimbaji kutokea pande za nchini Nigeria, Davido, ambaye pia ndiyo msanii wa Afrika anayeongoza kwa mziki wake kuchezwa sana kwenye redio za Marekani katika kipindi hiki cha miaka miwili, amesema kwa sasa analipwa dola zipatazo 70,000 za Kimarekani kufanya kazi na Wamarekani. Dola hizo 70,000 ambazo ni zaidi ya milioni 162 za Kitanzania ndizo anawachaji wasanii wa Marekani ambao wanataka kufanya kazi na yeye, ambapo hiyo bei ambazo ni dola 70,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 162 za Kitanzania ni bei ya verse moja peke yake. Davido amesema sasa hivi nalipwa kufanya kazi na wasanii wa Marekani, ninawatoza pesa wakitaka kunishirikisha kwenye nyimbo zao, na tayari wasanii wawili wameshanilipa dola zangu 70,000. Haya ni mabadiliko makubwa kwa Davido ambaye miaka kadhaa alijaribu sana kuingia kwenye soko la Marekani lakini hakufanikiwa. Anasema alipotumia nguvu hakufanikiwa, lakini wakati ameachana na huo mpango ndio akashangaa vitu vinajipa vyenyewe kabisa. Na hapo ndipo redio za Marekani kuanza kucheza sana ngoma yake ya Fall ambayo pia iliwekwa kwenye fungu la ngoma kubwa. Davido ni mmoja kati ya wasanii ambao inasemekana kuwa wanamiliki mkwanja mrefu sana kwenye listi ya mastaa wa Afrika, ambaye pia amewahi kufanya collab na wasanii wengi Afrika akiwemo Diamond Platnumz kutokea Tanzania, lakini pia nyimbo yake ya Fall ambayo ameisifia kwamba ndo imempa soko Marekani ina zaidi ya viewers milioni 187 sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube, na tangu imewekwa leo ni takriban miaka mitatu. So hizo ni stories za entertainment. Mimi naitwa Erasto Mashauri na hii hapa ni BMTV.